Mahakama ya juu zaidi ya shirikisho katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, imeagiza polisi wa usalama kuhakikisha kwamba kiongozi anayetaka kujitenga Nnamdi Kanu anapata faraja ya hali ya juu wakati huko mahabusu kutokana na mashtaka ya uhaini na mashtaka mengine. Agizo hilo linafuatia malalamiko yaliyotolewa na wakili wake wakati alipofikishwa mahakamani kusikiliza mashtaka yanayomkabili kwamba mteja wao hakuruhusiwa kubadilisha nguo au hata kutekeleza ibada ya dini yake. Dharura ya kusikilizwa kwa kesi yake ilifuatia madai ya mawakili wake kwamba kuahirishwa kwa awali kwa kesi yake kulikuwa ni kinyume cha haki yake ya kuharakisha kesi. Bwana Kanu hakuletwa mahakamani. Anaongoza makundi ya watu wazawa wa kundi la Biafra IPOB ambalo limekuwa likitaka kujitenga kwa baadhi ya maeneo ya kusini mashariki mwa Nigeria. Kesi imeahirishwa na itasikilizwa tena tarehe ya 18 katika kipindi cha mwakani katika mwezi wa Januari. Hivi karibuni baadhi ya viongozi kusini magharibi mwa Nigeria wamewasiliana na Rais Muhammadu Buhari kumwomba Bwana Kanu aachiliwe huru. Akijibu ombi hilo, rais amesema kuwa lilikuwa ni ombi gumu, lakini ataliangalia. Mara ya mwisho alipoachiliwa, Bwana Kanu alikiuka dhamana baada ya kushutumu jeshi la Nigeria kwa kujaribu kumuua. Amekamatwa tena mwezi wa Juni baada ya kurejeshwa kutoka katika nchi ambayo haijatajwa mara moja. Wakili wake na watu wa familia yake wamedai kuwa alikamatwa na kunyanyaswa katika taifa la Kenya kabla ya kurejeshwa Nigeria, ingawa Kenya imekana kuhusika. Mimi ni Harith Jaha.